Bana, Aziz Ki sasa hivi rasmi ndani ya Wydad, Aziz Ki Stefan jana tumeona amepewa thank you. Umeridhika aondoke Young Africans?
Hili la Aziz Ki niliongelea leo na nilirudia, nilizungumza mapema kabisa. Nikamwambia kuna baadhi ya wachezaji wanaondoka akiwemo Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki na Yanga washamuaga na jana Berkane washamtambulisha. Sawa. Kwa hiyo Aziz Ki hatutokuwa naye na wala sisi hatuna shida naye, tunamtakia baraka njema na Mwenyezi Mungu amjalie huko aendapo.
Tulishuhudia labda pengine Aziz Ki angepewa heshima kubwa sana, akasubiri labda mechi ya kama Simba anaofanya anapoaga wachezaji wakiwa kwenye mechi. Tukashuhudia hilo, lakini naona Aziz Ki kaondoka kimya kimya.
Azizi kaondoka haraka kwa sababu Wydad wamemtaka Aziz Ki haraka. Kwa sababu Berkane wapo kambini wanajiandaa kucheza kombe la dunia la vilabu Wydad. Sawa. Kwa hiyo kama Wydad wanajiandaa kucheza kombe la dunia la vilabu, na ndio maana Wydad wamemtaka mchezaji wao mapema. Kwa hiyo sisi haina budi tumemruhusu. Sisi tunashukuru kwa mchango wake aliofanya ndani ya Yanga na akaacha namba kubwa ndani ya Yanga. Sisi tunamtakia maisha mema na salama.
Tumeona kuna taarifa inaenea chini ya carpet inazungumzia kwamba Clement Mzize huenda akatua ndani ya upande wa pili.
Clement Mzize ana mkataba kwanza miaka miwili na Yanga Afrika. Sawa. Na Clement Mzize labda nikwambie Yanga washauza.
Amuuza wapi? Na kama nasikia anaenda upande wa pili.
Na kurudia tena, Clement Mzize Yanga washauza. Anamalizia mechi anaondoka France. Simba ana uwezo wa kuchukua mchezaji Yanga. Nisikilize mimi ninachokuambia. Simba ana uwezo wa kuchukua mchezaji Yanga, ila Yanga ana uwezo wa kuchukua mchezaji Simba.
Nyewe mnauzwa vibovu sasa.
Nakwambia tena, wao umesikiliza kelele kwamba wamechukua Mzize. Baada ya fainali, baada hii ya fainali sisi tutatangaza mchezaji wetu yupo kwao.
Nani wewe?
Nakwambia baada ya hii fainali sisi tutatangaza mchezaji wetu yupo kwao. Sisi Simba Academy yetu tunaangalia muda gani wa kuchukua mchezaji.
Inahusishwa kwamba Clement Mzize yuko mbioni kuelekea Zamalek. Wakati huo Zamalek wako bize kuwania saini ya Rhulani Mokwena. Tuseme kwamba Mokwena tayari wakati anamtaka kipindi kwa Wydad na sasa hivi ameshamtanguliza tena akiwa Zamalek.
Yaani Mzize haendi Zamalek kesho wangu. Kaa utakuja kusikia. Mzize haendi Zamalek. Mzize anaenda Ufaransa.
Sio upande wa pili.
Sisi hakuna mchezaji wa kucheza level Simba. Shehe wangu, hakuna mchezaji anaweza kutoka Yanga kwenda kucheza Simba, hamna.
Naona nasoma.
Sawa. Sasa Simba kule anaenda kucheza na nani?
Akina Mpanzu.
Hawa wachezaji wa kawaida, mchezaji anakaa miezi 6 hajacheza hapo akacheza na mchezaji wa Yanga kweli?
Mnamtaka lakini Mpanzu.
Mpanzu kama Yanga wanamhitaji, naomba achane naye, hakuna mchezaji.
Nasoma.
Nakwambia tena, Yanga kama viongozi wa Yanga walikuwa wanamhitaji Mpanzu, waachane naye, hakuna mchezaji. Yanga wanaitaka quality ya mchezaji kwenda kuonesha mechi za kimataifa. Sio mchezaji eti anakabika. Mpanzu tumeona hapa. Sawa. Hajapiga pasi hata moja.
Bana.
Kaangalie mechi ya Berkane na Simba, Mpanzu kama kuna pasi kapiga imefika kwa mtu. Sawa. Kwa hiyo wachezaji wa level hiyo sio tuhitaji. Sisi sasa tunataka wachezaji wa level ya juu.
Kama nani?
Sawa. Gilberto. Feisal.
Sasa mtakuwa.
Feisal mchezaji wa Yanga.
Ila unakumbuka
Nimekuambieni na leo naongea tena. Feisal kama hajacheza Yanga nitafuteni nyote na kugeni laki 2.
hadi unaweka.
Nakwambia na hii clip yote. Ukiona sisi tunaongea tayari.
Feisali.
Ukiona sisi tunaongea tayari. Na utaratibu wa Yanga. Sawa. Kabla ligi haijamaliza usajili kamaliza shehe wangu. Na ndio maana nikakwambia baada ya fainali nitafute nitataja mchezaji yupo Simba akasaini Yanga.
Tupe tufichue.
Ninakwambia yupo na kipenzi chao.
Unajua kipenzi ni Mpanzu. Sasa unajua kipenzi gani?
Nimekuambia ni kipenzi chao kipo na gari yetu anatembelea.
Na gari.
Si nakwambia Hersi sio mtu mzuri.
Nyuma mwiko.
Shehe wangu nakwambia Hersi sio mtu mzuri.
Wakimaliza hapo wanalia na msiba, tunapiga msiba mwingine.
Yaani mnashona kwenye mshono pale pale.
Tumetulia kimya, tunao kila kitu na kasaini.
Na nyumba mshampa.
Si unasikia mpaka waandishi wa habari, nilianza kuongea mimi. Sasa hivi unasikia mpaka waandishi wa habari wanaongea. Na nchi hii ukiona unaongelewa, ujue kweli.
Nasoro, katika shukrani ya Aziz Ki ameshukuru mmempatia mke, anazungumzia Tanzania kama nyumbani.
Labda nikusimulie kitu kimoja. Ujue Yanga tofauti na timu zingine zinavyoishi na wachezaji. Sawa? Yanga tofauti na timu zingine zinavyoishi na wachezaji. Kama unamwona Fiston Kalala Mayele ikiwa likizo unamwona anakuja Dar es Salaam. Kwa sababu gani? Watu wameishi naye vizuri. Kwa hiyo akiondoka anajua fadhila za Tanzania. Na hata Aziz Ki hata bila kuoa. Sawa? Atakuja Tanzania. Kwa sababu sisi Tanzania nchi yenye amani na uhuru.
Anakupiga mandala wewe.
Sawa, nchi yenye amani na uhuru. Huyu sio Mandala. Mandala hawezi kupiga simu. Mandala hajaja hapa. Mimi nakwambia Mandala mimi namjua. Mandala angekuwepo hapa hakuna mtu yeyote asingemuona hapa Mandala. Si ushaelewa?
Wakajificha.
Mandala katoka chocho. Na uzuri wa Berkane wanaenda kutufichia wapiga kelele, hatutowaona tena kwa siku karibuni hizi. Kwa sababu baada ya hii mechi kuisha atakuwa hana cha kuongea.
Nasoro, ratiba tayari ishatoka. Wakichukua kombe wataanzia Ikulu pale kwa Ali Hassan Mwinyi, watakuja hapa kombe watapeleka kwa Mama Samia, then watalipeleka klabuni. Baada hapo litaenda Dodoma, litaenda na Chato, then litarudi, watakuja pale Jangwani. Sasa
Katika maisha ukimuona mtu anaenda kununua nepi mke hajajifungua ujue huyo mweu.
Unamaanisha nini Nasoro hapo?
Na kurudia tena, katika maisha ukimuona mtu anaenda kununua nepi mkewe mjamzito ujue huyo mweu. Kwa hiyo ukiwaona watu wanapanga ratiba ya kusafirisha kombe hawajachukua, waangalie wana akili timamu.
Kikoi ilikuwa unamuona ameshika kombe anashangilia.
Na ndio maana nikakwambiaje, Simba mpaka sasa hivi wamekuwa kama crazy.
Picha.
Wamekuwa kama crazy sehemu moja. Wanajua kabisa kombe hawapati. Ndio maana wametengeneza kombe la bandia wanatembea nao Zanzibar mzima. Wewe uliwahi kuona timu inacheza finali wanatengeneza kombe la bandia wanatembea nao dhidi ya Simba? Ukiona watu wanatengeneza kombe la bandia wanatembea nao ujue crazy. Wana shida. Kwa hiyo pale ndio wanapojiliwaza. Hakuna mtu anayecheza finali anaenda kutengeneza kombe la bandia anatembea nalo. Hao unajua wana upungufu wa akili. Labda ratiba walioipanga kutembea nalo ile kombe linalozunguka nalo Zanzibar, sio kombe la Kafu. Kombe la Kafu leo watu wanaenda kuliona usiku, linapanda kwenye ndege linaondoka. Na nimeomba serikali, kombe litapokuwa linaondoka ndani ya ardhi ya Zanzibar kwenda zake Morocco, waandae ambulensi nyingi.
Hamutamani kuliona likipita hata Jangwani?
Nakwambia ukiona kombe mechi inaisha saa 12 shehe, Waarabu ratiba zao saa 1:30 wanaondoka. Sawa. Kwa hiyo kuanzia saa 12 kamili tunaenda kukamata saa 2 hospitali ya Mnazi Mmoja pa kuweka wagonjwa hamna. Nakwambia tena, ikifika saa 12 hospitali ya Mnazi Mmoja pa kuweka wagonjwa hamna. Wengi wanaenda kuzimia. Kesho tutaokota maiti nyingi za watu kufa kwa presha, kwa sababu uongozi wao wamewaamanisha kuwa wanachukua kombe.
Lakini wana historia lakini Nasoro ukirudi nyuma wana historia nzuri ya kucheza katika ardhi ya nyumbani.
Kumbe mpira haupo hivyo. Wana historia nzuri, wana historia nzuri za kucheza hatua ya makundi. Shehe wangu, wana historia nzuri ya kucheza hatua ya makundi. Hii fainali, sawa? Wana historia, wamecheza robo fainali 5 Dar es Salaam zote wamekufa. Wewe hujui? Sasa wana historia gani? Tunazungumzia historia ya Berkane leo. Berkane mashindano haya mpaka sasa hivi karuhusu goli 2. Sawa? Tunazungumzia, si mimi sizungumzii ushabiki, nakwambia Berkane namba zao zinaongea. Berkane karuhusu goli 2.
Alikuja Al Ahly hapa yuko kwenye on fire, hajaruhusu bao hata moja, lakini kwa Mkapa kapoteza.
Al Ahly na Simba amecheza hatua gani? Hatua makundi shehe, watu wanaweka namba zao.
Ndio hao wanapopiga kelele. Hii ni fainali shehe wangu. Susha leo hii ni fainali tunazungumza, sio makundi. Sio makundi, mtu anategea kuwa nafasi ya kwanza awe nafasi ya pili akaanza ugenini. Sio leo. Hii tunazungumzia fainali. Sawa, Berkane ameruhusu goli mbili mashindano haya tokea yaanze, amefungwa mechi moja.
Na Solo
Sasa huyu anaenda kukutana na Berkane, karuhusu goli ngapi? Mpaka sasa goli 13. Kwa hiyo tuangalie beki mzuri hapa nani unaiona? Shehe wangu mpira usizungumze kelele kelele anazongea. Eti ameenda kwa babu kawadanganya anakuambia sisi tunamfunga Berkane goli 4. Timu gani inamfunga Berkane goli 4?
Sasa ameona.
Kwani Berkane kuoga hajui? Jana ameona nini kwenye kona?
wanatembea na mafuta ya Mwamposa, lakini
Jana kwenye kona ameona nini Berkane? Kama ameanza kuchimbua jana vitu kuna shughuli.
Walisema Berkane ndo ameweka wenyewe bana. Inavyosemekana.
Kwa Berkane aweke mwenyewe ndio kutoa mwenyewe. Shekhe wale Waarabu. Shekhe wale Waarabu wametoka kwa Mohamed wa tano.
Nasolo kumalizia, si tukutakia safari njema tu ya Zanzibar, uende ukashangilia wana mwenzio.
Naenda kuwashangilia baba zangu namwambia dalali anisubiri nakuja.
Shukrani.
Asante.